Nyakati ambazo nuhina ani salati fiha, sisi tumekatazwa kuswali katika nyakati hizo. Walidafni almayit, na kuzika maiti, thalathu saati, ni nyakati tatu. Hina tatluu shamsu hata tartafia qaida rumhi, wakati inapochomoza jua mpaka inapoinuka kiasi cha mkuki. Wa hina yaqumu qaimu dhahira, na wakati anaposimama msemaji wakati wa mchana na jua la kati, ai kabla zawali, kabla kupinda, inawi ashri daqaiq au ila khams daqaiq, kwa kiasi cha dakika 10 mpaka dakika 5. Wa idha baki alaiha, na akibakia, na wa idha baki alaiha, wa idha baqiya alaiha an taghruba miqdara rumhi, na akibakia kwenye hilo jua mpaka kuzama au kupotea kiasi cha mkuki. Hadhihi thalathu saati, hizi nyakati tatu, yunha ani salati wa dafni fiha, inakatazwa kusali na kuzika maiti katika nyakati hizo. Jua kuchomoza, jua la utosi na kuzama jua limalize kuzama kiasi kile cha mkuki, ikianza kwenda pole achie mpaka jua limalize kuzama. Anasema hayo ni kwa ushahidi wa hadithi ifuatayo. Hadithi Uqba bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu wa arda qala: thalathu saati, nyakati tatu, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallia fihinna, nyakati tatu Mtume amekataa kusali katika nyakati hizo, wa an naqbura fihinna mautana, na kuwazika nyakati hizo maiti wetu. Wa dhakara hadhihi saatu thalatha, akataja saa hizi ni saa tatu, nyakati tatu. Wa amma ma ba'da salati al-fajr, amma baada ya salati al-fajr wa baada salati al-asr, na baada ya salati al-asr, fa innahu laysa fihi nahyun an salati al-mayyit, nyakati hizi hakuna katazo la kusalia maiti. Walihadha fala hajata an nuqaddima salata al-mayti qabla salatay al-asr wal-fajr, kwa ajili hiyo hakuna haja yoyote ya sisi kuitanguliza sala ya maiti kabla ya sala ya mbili hizo, sala ya asri na sala ya alfajiri. Hadithi ambayo imekuja ikazungumza ni nyakati tatu hatuwezi kuswali katika nyakati hizo na hatuwezi kuzika maiti wetu. Katika nyakati ambazo zimetajwa ni nyakati tatu, ama kabla ya alasiri na kabla ya alfajiri hazikutajwa katika hadithi hiyo ambayo tumekatazwa kusali na tumekatazwa kuzika maiti wetu. Kwa hiyo katika nyakati hizo tatu hapakutajwa swala kabla ya alfajiri, baada ya alasiri na baada ya alfajiri, hazikuingia katika hii hadithi. Ila katika hadithi nyingine, tukirejea kitabu chetu cha Mausua au Fiqh al-Muyassar, ambacho pia kitabu hichi kimeandikwa na jopo kubwa la wanachuoni, si mmoja. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iko ndani ya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, la salata ba'da salati al-fajri hatta tatlua ash-shams, hakuna swala baada ya salati al-fajri mpaka jua lichomoze. Hakuna swala baada ya swala al-fajiri, yani swala al-fajiri ikishasaliwa tu basi hakuna swala mpaka jua lichomoze. Kwa hiyo waliosema kwa nini tusisali Kabla ya alfajiri, kwa sababu baada ya alfajiri hakuna swala tena mpaka jua lichomoze, kwa hadithi ya Mtume sallallahu ambayo ni sahihi, iko ndani. Akhrajahu, hadithi hiyo ilipokea muttafaqun alayhi, akhrajahu Bukhari, pia Muslim hadithi hiyo kaipokea. Na pia hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi ikiunganisha na hiyo, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la salata ba'da al-fajri hatta tatlu'a ash-shamsu wala salata ba'da al-'asri hatta taghiba ash-shamsu, hakuna swala baada ya alfajiri mpaka jua lichomoze, na hakuna swala baada ya al-asri mpaka jua lizame. Kwa hiyo ukichukua hadithi mbili hizo tunapata nyakati tano jumla, ukichukua na zile tatu, nyakati tano jumla ambazo haifai kuswali katika nyakati hizo, mbali na baada ya alfajiri, lakini jua likichomoza mpaka liinuke, jua la utosi na jua wakati wa kwenda kuzama mpaka limalize kuzama, kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi tuliyosoma katika kitabu chetu Mawsua Al-Janaiz imekuja kuzungumzia kitu kingine cha ziada baada ya kuswali, pia kuzika maiti wetu katika nyakati hizo. Nyakati tajwa tusizike wala kuswali ni moja, jua linapochomoza; pili, jua la utosi; tatu, jua linapokwenda kuzama. Na miongoni mwa hikma ambazo zinazungumzwa na wana wa chuoni, moja, kuchomoza kwa jua ni ibada ambazo hufanywa na wale wanaoabudia visivyokuwa haki, yaani kutumia ibada ya Allah kuabudia jua kuchomoza na jua wakati wa kuzama. Watu wanafanya ibada hizo. Kwa hiyo muda huo wa kuchomoza jua tusifanye ibada yote ya sala wala kuzika maiti wetu mpaka jua liinuke, kwa sababu kuna watu wanafanya ibada hizo wakati wa kuzama jua. Lakini pia ila nyingine ya nyakati ya katikati, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasimuliwa katika masdar sahihi Bukhari, anasema fa inna hina idhin tusjaru jahannam, wakati wa jua la utosi, basi moto wa jahannam unakuwa unachochewa zaidi. Kwa hiyo nyakati hizo baada ya sala pia hata kuzikana, tusizikane katika nyakati hizo. Hadithi imekuja katika mazingira kama haya kwenye kitabu hichi ya Al-Fiqh Muyassar, katika kuweka wazi, tukasema zipo sala ambazo sisi tunaweza kusali katika nyakati hizo ambazo zimekatazwa, baada ya asiri, baada ya sala alfajiri. Kuna sala zimevushwa unaweza kufanya, ila mastuthnia, iliyovushwa kwa mujibu wa dalili, basi hiyo itasaliwa. Mfano hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anazungumzia ndani ya Sahihi Sunan Abu Daudi, anasema Mtume alisema, ya bani Abd Manaf, enyi ukoo wa Bani Manaf, la tamnau ahadan tawafa bi hadha albayti, msimzuie yoyote atakayetufu katika nyumba hii, wasalla fi, na akasali aya saati shaa, muda wote anaotaka yeye, min lailin au nahari, ikiwa usiku au mchana. Kwa miongoni mwa ibada ambayo unaweza ukaifanya nyakati hizi zote ambazo zimetajwa kwamba hazifai, tawafu, kutufu, na baada ya tawafu ukasali kipindi hicho, basi haina tatizo lolote. Kwa hiyo mtu yote anayekwenda kule Maka akatufu, nyakati hizo imefika, jua linachomoza, jua la utosi, kati ya kuzama, akasali pale kwa rakaa mbili, basi hajazuiliwa yeye ataswali nyakati hizo. Pia wa qada'u sunnati al-fajri baada salati al-fajr, imethibiti hadithi ya Mtume kuilipa sunna ya alfajiri baada ya salati al-fajr. Mfano, una kawaida ya kusali kablia ya alfajiri, siku hiyo ikatokezea imekupita, ukiharakia kuna msikiti unajua nitawahi kuswali, ukifika msikitini Panakimia swala ya fardhi, huwezi kusema naisali kabla yangu ili nipate kama kawaida yangu. Unaambiwa sali sala yako ya fardhi kama wenzako. Wewe kwa kuwa una kawaida ya kusali, basi sala ya alfajiri ikishamaliza kuswaliwa, una ruhusa ya sunna yako ile ya kablia kuisali baada ya alfajiri. Hadithi ya Mtume ipo katika ile ya alfajiri. Kwa hiyo hiyo unaruhusika kuilipa sunna ya alfajiri baada ya swala ya alfajiri. Wewe uliozoea kusali kawaida yako, si yule ambaye ndio anaanza, ni anasali kawaida yake kablia, kama unavyojua rakaa tano kabla alfajiri, khairu min dunya ma fiha, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia. Una kawaida hiyo, lakini imetokezea umekwenda msikitini, umewahi siku msikitini au ndio umechelewa, lakini ukataka kusali ukakimiwa, ukashuka shuka kusali, una ruhusa ya kuswali sunna hiyo baada ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo katika watu waliokatazwa, hiyo imeruhusiwa unafanya kwa sababu imefanyika na Mtume ameruhusu. Wa qada'u sunnati dhuhuri baada al-asr, na kulipa sunna dhuhuri baada ya asr. Mtume alikuwa anataka kusali sunna ya dhuhuri rakaa nne, akakosea hakuipata, haja kulipa baada ya asr. Wakatoka mzozo, kuna sunna baada ya sala alfajiri, baada ya asr kuna kablia. Mtume alisali kwa kulipa ile sunna hiyo. Wala siyama idha ijtama dhuhur wal asr, na hasa hasa inakusanyika baina ya dhuhur na asr. Wakadhalika fi'lu dhawati al-asbab, kadhalika kutekeleza zile sala zenye sababu, mina salawati, katika sala, ka salati janaza, kama vile sala ya jeneza imetokezea baada ya sala alfajiri, baada ya sala alasiri, basi unaweza kuswali tahiyatul masjidi na tahiyatul masjidi, mtu ameingia basi ataisali. Salatu kusufi, sala kupata kwa jua mwezi. Wakadhalika qada'u al-fara'id al-fa'ita min fi hadha al-awqat, kuna fardhi ulikuwa umekuisali imekupita, ukajashtuka muda ambao si wa sala, umekataza kuswali, muda ule sala wakati wako. Mfano wewe hujaisali sala ya adhuhuri, ukaja kumbuka muda huo sasa ni baada ya alasiri, tena kubaila ghurubi shamsi, muda huo ni muda wako, inuka na uswali. Kauli ya Mtume sana inasema, man nama an salati au nasiyaha, atakayelala akashindwa kusali au akasahau, falyusallia idha dhakaraha, asali atakapokumbuka. Kwa hiyo muda gani? Ni muda wote atakapokumbuka, hata kwenye muda ambao umekatazwa, basi anatakiwa asali kwa fardhi hiyo. Kwa hivyo ukiangalia maelezo haya ya wanawachuoni katika kadhia hii ya swala, hakuna uzito wowote na ugumu sisi kuswalia maiti baada ya swala ya alfajiri au baada ya swala la asiri, hakuna ugumu wa aina yote. La ikitokezea tuna haraka sana tunakwenda kuswalia kabla, sawa, lakini kwa nini tutie uzito na iwe ngumu kweli kweli lazima tuswali kabla alasiri na kabla alfajiri, kwa sababu umekatazwa kwa wakati baada ya swala? Ikiwa hakuna sababu, kama mfano kinachogongwa sasa ni baadia, hakuna baadia baada ya swala ya alfajiri wala hakuna baadia baada ya swala la asiri. Hiyo ndio mantiki. Kama imetokea sala ya sababu kama hiyo, tahiyatul masjidi, sala ya jeneza, basi mnasalia, hakuna tatizo yote, kwa mujibu wa ufahamu wa maelezo ya wanachuoni katika hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hapa, amma ma ba'da salat al-fajr wa ba'da salat al-asr fa innahu laysa fihi nahyun an salati al-mayt, hakuna katazo kusalia maiti. Walihadha fala hajata an nuqaddima salata al-mayt qabla salati al-asr wal-fajr. Kwa hadithi hii ambayo tumesoma hapa haijaonyesha katazo kusalia maiti nyakati hizo ambazo zimekatazwa, nyakati zile tatu, kuchomoza jua katikati na kuzama. Ama baada ya asiri na baada ya alfajiri hakuna katazo. Kwa hiyo hakuna haja sisi kutanguliza sala ya jeneza kabla alfajiri na kabla ya asiri, eti kwa kuhofia kukatazwa baada ya asiri. Haikuingia hiyo katika hadithi hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameijulisha sala na jeneza. Hayo ndio majibu ya shekhe wetu na marejeo ambayo baadhi ya wanachuoni wakubwa katika kitabu mmoja ameandika wamesema hivyo. Kwa hiyo haina tatizo. Swala Hal tuqta'u salatu nafila au tawafu tatawwi li salati al-janaza, wa hal tuqta' an-nafila idha uqimat al-fariida? Jamani, mtu yuko katika mji mtakatifu wa Maka anafanya ibada kule, jeneza linaswaliwa na yeye yuwatufu. Swala nauliza, je, sala ya sunna au tawafu ya sunna? Kuna tawafu si ya sunna, kuna tawafu ya nguzo kwenye ibada ya hija, lakini nazungumzia tawafu ya sunna. Je, vitu hivi viwili, sala ya sunna, tawafu ya sunna, vikatwe kwa ajili ya sala ya jeneza? Wa hal tuqta an-nafila idha uqimat al-fariida? Je, sala ya sunna pia ikatwe isitishwe patakapokimiwa swala ya fardhi? Qala an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha uqimat salatu fala salata ila al-maktuba, itakapokimiwa swala hakuna swala isipokuwa swala ya fardhi. Wa dhahiruhu, na udhahiri wa hadithi hiyo, anna nafila, ya kwamba sala ya sunna la tuqta'u illa lilfaridha, haikatwi isipokuwa kwa ajili ya swala ya fardhi. Wala tuqta'u li salati janaza, wala haitokatwa kwa ajili ya swala ya jeneza. Walau qata'aha almusalli fala basa, ikiwa mwenye kuswali ataikata hakuna ubaya. Liannahu yajuzu qat'u nafli ligharadi sahih, kwani inajuzu kuikata sunna kwa malengo yaliyokuwa sahihi. Kama unaswali sunna, kuna jambo limetokea ambalo liko kisheria na sahihi, unaweza kuikata sunna. Kwa hivyo jawabu la shekhe kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anayesali sunna Maka pale pale pakakimiwa pakapawa panaswali swala ya jeneza ashamaka, na katika misikiti kama hii panaswaliwa sunna, anasema kwa hadithi ya Mtume dhahiri yake ikikimiwa swala basi hakuna swala isipokuwa swala ya fardhi. Kwa hivyo kwa mazingira hayo sala ya sunna haikatwi ila kwa sababu ya sala ya fardhi, na anakusudia fardhi yenyewe, fardhi hiyo ya aini. Kwa hivyo haitokatwa swala kwa sababu ya swala ya jeneza. Kwa hiyo mtu anaweza sunna yake inaendelea na jeneza kunaswalia akasali, fala basa. Sheikh anasema kuna ubaya kwa sababu dhahiri hadithi imesha hivyo, ila akiamua kuikata sala hiyo ya sunna ili aende kwenye sala ya jeneza ya pamoja kwa sala ya faradhi ya jeneza ile, anasema hiyo hakuna ubaya. Kwa nini? Kwa sababu kawaida sala ya sunna unaweza ukaikata kwa malengo yaliyokuwa sahihi, si kwa hawa ya nafsi yako. Unaweza ukaikata sala ya sunna. Kwa hiyo kama inawezekana hilo, basi kadhalika unaweza ukaikata sala ya sunna kwa ajili ya kusali sala ya jeneza, itakuwa kuna ubaya katika hilo. Wakadhalika man yatufu tatawwu, kadhalika anayekufu tawafu ya sunna, yaqta'u tawafahu li salati janaza, akikatakata sala yake kwa sababu ya sala ya jeneza. Lakin al-afdal, lakini leo bora zaidi alla yaqta, asikate. Kinaweza kukata, lakini leo bora zaidi al-ikhtiyar alla yaqta, asikate tawafu yake. Wa idha uqimat al-fariida, ikimiwa swala ya fardhi, wa anta fi nafila, na wewe uko katika sala ya sunna, falmasalatu khilafia, hapo masala haya wanachuoni wana ikhtilafu kidogo, wana tofauti kidogo. Famin alulamai man qala, wako wanachuoni wanaosema hivi, tuqta ala kulli hali. Kauli ya wanachuoni wa kwanza, ikikimiwa swala ya fardhi, basi sala ya sunna itakatwa pale pale kwa hali yoyote iliyokuwa nayo. Ndio kwanza unaanza, ndio kwanza uko rakaa ya pili au yaani unakaribia kumaliza, yaani pote pale unaikata kwa hali yote. Kauli ya wanachuoni kwanza hiyo.
Kwa hiyo madhali shakimu ya faradhi hiyo iache. Nini logic? Wewe sunna yako ulikuwa unaiswali, usiwe na hofu, malipo utayapata kwa Allah bila hofu aina yoyote. Umetekeleza amri, umefuata amri kidini, kwa sababu umeacha kusali sunna kwa agizo la Mtume, hadithi yote ichukue wewe, na umeenda kuisali faradhi na ulikuwa unaisali sunna. Kwa hiyo ujira wako utakuwa nao, ujira utakuwa nao mara mbili. Ujira wa ile sala yako moja kabisa utapata sunna yako, lakini kutekeleza amri pia utapata sunna, utapata ujira wako kwa kutekeleza amri kwa ukaacha kwa faradhi. Wamesimamia hapo wanachuoni. Wa minhum, na wako ambao man qala kusema la tuqta, haikati illa idha baqiya ala intihai salati al-imami miqdara takbir al-ihram, isipokuwa kibakia kumaliza swala ya imamu kiasi cha takbira ya kuhirimia. La tuqta ila idha baqiya ala intihai salati al-imami miqdara takbir al-ihram, isipokuwa kibakia kumaliza swala ya imamu ile kiwango cha takbira ya kuhirimia. Yaani wewe unasali sala sunna, ukiendelea kusali sunna, sala ya imamu ya jamaa itamalizika kwa kiwango cha takbira na kiwango hicho. Kama basi wewe kata ungana pale kwa jamaa yenyewe. Hizo ni kauli za wanachuoni. Wasahihu, anasema kauli ambayo yeye anaona ni sahihi zaidi, anna salata idha uqimati wa qad qumta li rak'a thaniya, sala itakapokimiwa na wewe ushainuka kwenye rakaa ya pili, fakamilha khafifa, ikamilishe sala hiyo katika hali ya upesi. Na hii ni kauli miongoni mwa kauli za Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Yeye anasema ikiwa ni rakaa ya pili basi ikamilishe, lakini katika hali ya upesi, usivute sana, irahisishe ili upate kuwa jamaa. Wa in kanat fil ula, ikiwa kwanza rakaa ya kwanza, faqta'a, kata. Ikiwa rakaa ya kwanza, rakaa ya mwanzo kata. Bidalili kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa dalili ya Mtume aliposema, man adraka rak'atan min salati faqad adraka as-salah, atakayediriki rakaa katika sala ameidiriki sala. Wewe na wewe malizia nini ile rakaa utaiwahi kwa mantiki yake, ile rakaa ambayo utaiwahi rakaa shaipata swala, basi wewe malizia sunna yako iwe nyepesi, lakini rakaa isikupite rakaa moja. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Fa hadha al-musalli, huyu anayeswali, al-mutanaffil, ambaye anasali sala ya sunna, alladhi salla rak'atan kamilatan, amesali rakaa moja iliyo kamili, kabla wujudi sababi, kabla ya kupatikana sababu al-muqtadi inayopelekea lilqat'i kukata, yakunu qad adraka salah, anakuwa ameshiriki sala fi wakti, katika wakati ambao yahilu lahu tamamuha, ni kwake anaweza ni halali kwa kuisimamisha pia sala hiyo. Fayastamiru hadha al-hal, ataendelea na hali hiyo, walakin yatajawazu fiha, ataongeza yani ataongeza, atapindukia kidogo, lianna juzu min alfarida, kwa sababu sehemu katika sala faradhi afdal min juz'i min an-nafila, ni bora kuliko sehemu ya sunna. Kuipata ile nusu ya sunna ya faradhi ni bora zaidi kuliko kuikosa nusu ya sunna. Kwa hiyo aliyepita kwenye rakaa ya moja hajaingia mbili, anaikata ili aiwahi ile rakaa ya kwanza kwenye faradhi ni aula zaidi kuliko kuendelea na yeye akaikosa rakaa ya kwanza. Tayeb. Fahadha almusalli, huyu ambaye anayeswali, almutanaffilu, ambaye anasali sala ya sunna, alladhi salla rak'atan kamila, ameidiriki na kusali rakaa moja kamili, kabla wujudi sababi almuqtadi lilqat'i, kabla ya kupatikana sababu ambayo inayojuzisha au inayoruhusu yeye kuweza kuipata ile sala. Yakunu qad adraka sala, yeye anakuwa tayari ameipata ile sala, sababu mwenye kudiriki rakaa maanake sala kaipata, kwa anakuwa tayari ameipata ile sala. Fi wakati, Wakati ambao yahillu lahu iqamatuha fiha, yeye anaweza kuwa inakuwa ni halali kwake kusimamisha sala hiyo. Fayastamiru hadha alhal, ataendelea, itaendelea hali hii, lakini walakin yatajawaz fiha, lakini anaweza akakiuka, yani akaacha rakaa hiyo ya pili kuendelea kusali ili kuipata ile ya kwanza katika sala ya faradhi. Kwa nini? Lianna aljuz'a min alfarida, ile sehemu ya kwanza au sehemu ya sala ya faradhi, afdal min juz'i min alnafila, ni bora zaidi kuliko sehemu ya sunna. Kwa hiyo faradhi kuipata sehemu zote mbili na kuipata sunna zote mbili ukaikosa sehemu moja itakuwa si bora. Bora ukaipata faradhi sehemu zote mbili ukaikosa sehemu ya pili ya sunna wakati tayari ushapiga raka moja na waone sema umepata raka zima, basi kwa hiyo unaweza ukaikata sala yako hiyo kwa ajili ya kwenda kuipata sala ya faradhi kwa wakati. Hasili katika hoja hii, kauli kubwa ni mbili na ya tatu ni ya kati na kati. Ya kwanza, sunna ikiswaliwa pakikimia fardhi, maanake sunna acha katika hali yote, iwe mwanzo, kati, mwisho. Na ya pili, wewe ambaye unaosali sala ya sunna itakapokimiwa swala ya faradhi, basi wewe endelea kuswali, maliza sunna yako. Muhimu tu angalia kiwango cha imamu, kama atamaliza lake ya faradhi bado wewe hujamaliza, basi kata nenda kaiwahi sala yako ya faradhi. Kauli ya hiyo ya pili, maliza sala yako sunna, iwe mwanzo iwe mwisho, wewe maliza, muhimu tu kama imamu utamwahi. Lakini kauli iliyopita kati na kati ndio Sheikh amesema hii anaiona ni kauli sahihi zaidi, na wanachuoni wamepita na dalili wametoa hapa. Anasema basi ikiwa anaisali sunna yuko rakaa ya pili, amalize kwa upesi haraka haraka ili aipate kuiwahi rakaa ya mwanzo kwa imamu. La ndo kwanza anaswali kwenye rakaa ya kwanza hajaingia ya pili, basi yeye atakuwa amediriki ile sala ya sunna amepata. Kwa hiyo yeye anaweza kuendelea, lakini anaweza akaikata kwa ajili ya kuipata sala ya fardhi. Kuidiriki ya fardhi, sehemu ya fardhi ni bora kuliko wewe kuiwahi sehemu ya sunna. Kwa hiyo sunna yako ukaiacha, iliyobakia ukadiriki fardhi ukaipata, ni bora zaidi kwako wewe kuliko kuikamilisha sunna ukaikosa sehemu ya fardhi. Hiyo ndio kauli ambayo kaimalizia mwanachuoni katika hii. Anasema swala lingine, hunaka janazatani mutajawilatani fil maqbara, kuna majeneza mawili yote yapo karibu makaburini. Ma kaifiyatu salati alayhima ba'da dafni, namna gani tuyasalie majeneza baada ya kuzikwa? Sasa inajuzu kuswalia jeneza baada ya kuzikwa kaburini ikiwa hujasalia. Kwa hivyo sasa majeneza mawili, makaburi mawili yamezikwa watu yapo karibu. Sasa tueleze namna ya kusalia maiti hizo mbili, makaburi mawili tofauti yaliyo karibu huko makaburini. Hal yusalli ala kulli janazatin ala haddi, je, mtu asalie jeneza peke yake kwa mpaka wake kwa jeneza moja, au yanwi salata alayhima, au anuie yote ndio wakati mmoja? Anasema idha kana alqabrani kilahuma baina yaday musalli, ikiwa makaburi mawili yote hayo yako mbele ya mwenye kuswali, fa innahu yusalli alayhima salatan wahida, atanuia kuswali sala moja makaburi yote mawili. Wa in kana kullu wahid bimakani, ikiwa kila mmoja liko sehemu yake mbalimbali, falikulli wahidin sala, basi kila mmoja ataiswali kwa sala yake. Ikiwa yapo karibu kiasi ambacho yako mbele ya mwenye kuswali anayaona haya hapa, basi atasalia yote kwa sala moja. La moja hapo nyingine liko huko, asalie hapa moja na kisha akasalie kule. Basi hivi ndivyo ambavyo Sheikh ameleta katika hii Majmuu Fatawa ambayo amejibu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala kama anagusia juzuu ya 17 ukurasa 159. Tupige hapo inshallah taala. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala, hii elimu tunaipata kubwa ambayo wanachuoni wametusanyia, wamefanya juhudi kubwa sana kutusanya sisi na tukafaidika, basi tuielewe na tuifanyie kazi, isibakie kusikia na kubaki kwenye vitabu, la tuifanyie kazi katika maisha yetu sisi na jamii yetu kwa ujumla. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin